فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, mwingine anasema iko hivi, nilikuwa kwenye eda ya talaka ya kwanza, ilivyokaribia kuisha akaja, yani akaja huyo mume wake alimwacha, akaja na siku zote alikuwa halali kwangu kwa kusema hajui. Sasa alivyokuja hajui vipi sijafahamu, kwa kusema kwamba hajui, hajui kitu gani hukueleza. Sasa alivyokuja jimai ikafanyika pasipo na kusema kwamba kanirejea. Sasa baada ya jimai akasema mie talaka yako iko pale pale kwa kuwa nimekuja kwa kuwa nimejikuta nimekuingilia na mie sikuwa na mpango wa kurejea, na hivyo talaka imebatilika. Kwa hivyo nimekuacha tena talaka ya pili. Je, hapo inasihi kwa maana hiyo au inasihi kwa maana hiyo au vipi? Au ni talaka Au vipi au vipi nitakaa? Au vipi nitakaa nami kwa hedhi tatu tena au vipi? Maana nimeuliza sehemu mbili nikaambiwa utakaa hedhi moja, basi naendelea na mambo yangu ni mengine. Akasema ni talaka hedhi tatu. Huandiki vizuri, haifahamiki. Utakaa hedhi tatu, nitakaa hedhi tatu, samahani, nitakaa hedhi tatu, ila atalipa fidia kwa vile amekusudia. Watu kwanza nyinyi mnachezea mambo ya talaka, na ndio mushkila wa vijana wengi wa ulimwengu wa leo. Chungu nzima wachezea talaka, na hawa watu wanaojibu maswali watu wanakujibu tu bila kujua, yani kufahamu, basi watu wanafyatua fyatua tu. Hao ndio wauliza ni nani kwanza, umeenda kuuliza nani? Haya ndio mashaka kwa siku hizi. Watu wanachezea sana sana haya masuala ya talaka. Hivi juzi karibuni nimekwenda sehemu, kufika nikaambiwa kuna suala limeletewa katika simu hii, imeletewa, kuna letea suala. Haya suala nasemaje suala hilo? Maswala mwenyewe clip zake nyingi kati, nikamwambia mimi siwezi kusikiza clip zote hizo. Nikamjibu kwa clip moja, nikamwambia nifanyie mukhtasari swali lako. Lakini yule mwenyewe pale akaniambia, mimi nitakwambia swali lilivyo, hali iko vipi? Huyu mtu kwa mukhtasari wake ni kwamba ilitokea ugomvi baina yake na shemegi yake, baina yake ilikuwa matatizo na mke wake. Mwanamke yule akaenda karipoti nyumbani kwao, ikabidi akaja mtu wake kaka yake akataka kumpiga, kamnyanyulia tofali, akaambia kama hukutoa talaka nitakupiga tofali. Je, hapo talaka imesihi? Nikamwambia iko ni hivyo, kauli ambayo kwamba tunaitegemea tegemea na maulama ni kwamba haikusihi talaka. Umefahamiana eh? Talaka ya kutishiwa, kutauliwa, utapigwa nini, haisihi. Ingawa japo kwa kauli nyingine ipo, lakini hiyo ndio kauli ambayo kwamba ina nguvu na ndio imepokewa kutoka kwa masahaba ikiwemo Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa mara lakini yule mtu mwenyewe akaniletea klipu ya shahidi wake aliyoshuhudia yale mambo. Ikawa klipu ya kusikiza yule shahidi nilivyomsikiliza kasema vingine na huku mambo vingine, na mwenyewe huyu kasema maneno mengine, yule mwenyewe kuhusika, yule ambaye kwamba ana mke kasema vingine. Kwa hivyo kwanza hilo ni mushkila mkubwa. Watu wengi wanapoacha wanawake alafu wanawataka, wasipiga talaka tatu huko alafu wanawataka, atafute njia za uongo uongo za kupinda pinda, mradi apate kumrejea tu mwanamke. Mashaka hayo yapo. Haogopi Mwenyezi Mungu, haangalii kama kuna kitu zina pale, kama siku ya kiyama kuna kuulizwa. Umefahamiana? Basi akumbuka vile mwanamke amtaka, kama mtaka ni kama talaka tatu. Kiufupi, maelezo ya shahidi wake katika klipu alioniletea ni kwamba mwanamke kishamwacha na hawezi kumrejea tena. Tofauti na vile nilivyoambiwa. Shahidi wake kashuhudia na yeye mwenyewe kaletea mwenyewe klipu kwamba hii ndio shahidi wangu ni huyu. Nikaisikiliza, katoa talaka mwenyewe bila nini kutishiwa kwa mujibu wa shahidi wake. Manake shahidi wake aeleza kwamba alitishiwa, lakini alipotishiwa hakutishiwa, alipigwa, lakini hakupigwa, akaambiwa kwamba muache. Yeye mwenyewe tu baada ya kuona vile vipigwa akaona bora ni mke nimwache.
Na mara pili alipokwenda akatishiwa vile vile, akaona bora nimalize talaka mbili mwenyewe bila kuambiwa kama hukumwacha nitakuua, kama humwacha nitakupiga, hakuambiwa hivyo. Ni mwenyewe tu ile ilitokea mambo kama hayo. Kwa hivyo wanachezea talaka. Kwa hivyo hii kwanza, sisi kwa upande wetu ameshakuharamikia huyu, hakuoi tena maisha, hakuna ndoa tena. Umefahamiana eh? Yaani ikiwa hakukurejea mwanzo, na inavyotakiwa ni hivi mambo ya kurejea, mtu ashuhudishe mashahidi wawili waadilifu kama kwa alivyosema, waashhidu dhawi adli minkum, shuhudisheni mashahidi wawili wenye uadilifu kama Qur'an imesema hivyo. Halafu wale mashahidi baada ya kushuhudishwa, kama kamrejea, watoke waende kwa mwanamke amwambie kama mume wako ameshakurejea kabla kumalizika eda, ajue mwanamke kama sharejewa. So mtu atoka huko akifika nini, alafu akwambia talaka, alafu anatoa fatwa mwenyewe, anakwambia talaka imebatilika kwa sababu kamuingilia. Kapata wapi habari hiyo? Nalo mambo kama talaka imebatilika, kamuharamikia, kamuingilia, yani yeye kama hajamrejea, kamuingilia bila kumrejea, kamuharamikia. Umefahamiana eh? Hiyo ndio sisi tunayotegemea. Sasa ikiwa wako mashauri atakwambia vingine na fatwa zao nyingine, lakini sisi tunategemea hivyo. Tunategemea kwamba hapa hawezi tena kurejea tena huyu. Hana njia tena. Kwa hivyo wewe kaa nini zako kuanzia hapo alipokuingilia hapo siku hiyo, kaa hedhi tatu. Baada ya hapo unaruhusiwa na kuolewa na mwanamume mwingine. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.